Tuweze kusikia sauti ya Mungu, hatuna budi kujenga urafiki na Mungu. Lazima tujenge urafiki na Mungu, tujenge urafiki na Yesu. Yesu anatupenda, Mungu anatupenda, Maria mama yake anatupenda. Na tunajengaje urafiki huo na Mwenyezi Mungu? Kwanza kabisa kwa kulisikiliza neno la Mungu. Na neno la Mwenyezi Mungu tunalisikiliza kwa kusoma maandiko matakatifu, kwa kusali, kusoma maandiko matakatifu. Tusome maandiko matakatifu, tusome Biblia tunapokuwa nyumbani na tunapokuja kanisani. Lakini zaidi sana tunajenga urafiki na Mwenyezi Mungu kwa kupokea masakramenti mbalimbali ya Kikristo. Tumeshapokea sakramenti ya ubatizo, tumepokea sakramenti ya Ekaristi na kila mara tunaipokea katika ibada ya misa takatifu, na baadaye tupokee sakramenti ya kitubio, tutubu dhambi zetu pale tunapomkosea nani? Mwenyezi Mungu. Ni kwa jinsi hii tunajenga urafiki na Mwenyezi Mungu. Lakini kama vile haitoshi, hatuna budi vile vile kusali daima. Tuna sala zetu mbalimbali, kuabudu Ekaristi, tuna rozari, sala zetu za asubuhi, sala zetu za jioni na kadhalika na kadhalika. Vile vile tuna sala zetu za binafsi, tunafanya shughuli zetu za kila siku. Lakini vile vile tunashauriwa tusome au tujifunze kutoka katika maisha ya watakatifu wetu wa kila siku tulionao, watakatifu ambao mama kanisa anatupatia. Tusome maisha yao, tujifunze jinsi ambavyo wao wenyewe wamempenda Mwenyezi Mungu. Tujifunze kumpenda Mungu, kumpenda Kristo kama alivyofanya Mtakatifu Carlo Acutis.